Hawezi kataa. Na leo watu walikuwa wananiambia Ruto mwenyewe si yeye alisaini hiyo contract ya nini. Na nikaambia watu ni Ruto, wakaniambia hapana, leo yeye amekubali yeye mwenyewe. Akasema sisi tumetembea na Amerika sana na ndio wameturuhusu tuwajengee nini pale. Nataka niulize wananchi wa Kenya. Inchi zile nchi ziko Amerika ziko mingi, over 54 countries. Huko hakukutengenezwa nini mahali kuna quarantine isolated place watu wao watengenezewe huko. Ni hapa Kenya. Alafu nikaambia Wakenya Ruto ni businessman. Watu wakaniambia, oh, sijui Ruto ako sawa, ni watu wa tutam. Wanasema ni mchapakazi. Mchapakazi, nataka niwaambie Wakenya hatujui mambo ya hygiene. Hiyo Ebola ikishika mtu mmoja pale Kongo, wacha uone vile tutaanguka. Wacha nikwambie ukweli, tutaanguka mpaka mshangae. Sisi wenyewe wa Kenya, hii ni airborne disease, na ikishika mtu mmoja tunaenda kuenda. Huyu Ruto alianza kuuza kuku. Kuuza kuku sasa MP amefika mpaka kununua ugonjwa atuletee hapa Kenya. Na alafu mnaanza kumsifu hapa, watu wa wanasema ati Ruto ataenda two term. Two term, sisi tukiumia hapa Kenya mnasema two term. Alafu nataka niwaambie Wakenya vijana wenzangu hapa. Wakati wa 2023-24 finance bill, wale watu walisaini mambo ya finance bill tuliwavamia nyumbani. Tuliwavamia, nyinyi mnakumbuka vile tuliwafanya. Mwenye anasaini mambo ya Ebola hapa Kenya, mbunge yoyote kama Mudavadi, ni vile hatujui kwake ni mbali sana. Wavamiwe waambiwe ni vibaya kutuletea ugonjwa hapa Kenya ati juu ya pesa. Hatutaki pesa, wacha tukae na shida yetu. Yaani Ruto unatuongezea blunder juu ya blunder. Mafuta imepanda hata hatujapumzika sisi. Mafuta iko juu hata hatujapumzika. Haraka haraka tena unatuchapa burden nyingine ati ya corona tukufe. Kwani hatuhurumii wewe? Tumechoka na wewe Ruto, na tunasema wewe ni one term. Najua tu vizuri ushajipanga vile utachukua kura. Najua ushajua kura hauna, lakini ile kitu uko nayo ni kurig election. Tuko ready sisi wa Kenya. Watu walikufa hii kama tukawaona 2023, 2024 finance bill, wakina Alex Masai, akina Kanyika walikufa na akina Alba. Hata ni wengi walienda, hata sisi tuko ready vijana kama sisi tuondoke. Lakini tukomboe hii nchi yetu ya Kenya. Hata wale wanasema two term wengi wao wamechanganyikiwa. Wako tu hapa. Mtu anasema two term, Ruto ni mfanyakazi alijua anataka kudhulumu Kikuyu. Kikuyu hakuna siku mtapeleka Kikuyu mahali, wacha niwaambie live ati Ruto adhulumu Kikuyu. Ah, watu ni kama kuchukua ndoo uchote maji Indian Ocean useme itakauka. Au hawezi, wako na pesa mingi sana. Nataka niambie Wakenya hivyo. Thank you, Mr. Speaker.